Hizi ni nondo za habari kutoka hapa Kemgongo TV na anayekuletea habari hizi ni mimi Olivia Moses. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezielekeza mamlaka za upimaji ardhi na mipango miji nchini kuhakikisha mipango ya upimaji wa maeneo mapya inazingatia kutenga maeneo ya kijani kwa ajili ya upandaji miti ili kulinda mazingira na kujenga makazi yenye ustahimilivu kwa vizazi vijavyo. Rais Samia ametoa wito huo Januari 27, 2026 alipokuwa akiongoza zoezi la upandaji miti katika eneo la Bungi, Kilimo na Kizimkazi, Zanzibar, kama sehemu ya maadhimisho ya siku yake ya kuzaliwa. Amesema taifa lilirithi mazingira yenye uoto wa asili na miti mingi ya matunda, lakini hali hiyo imepungua kwa kasi, hivyo kuna wajibu wa pamoja wa kurejesha urithi huo kwa manufaa ya watoto wa baadaye. Aidha, Rais Samia amesema kuwa Tanzania ni mshiriki wa juhudi za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kupitia mikataba mbalimbali ikiwemo mkataba wa Paris, na tayari imeanza kunufaika na biashara za hewa ukaa, ambapo kupitia biashara hiyo wilaya zenye misitu mingi zimeanza kupata fedha zinazotumika kutekeleza miradi ya maendeleo kama ujenzi wa shule, vituo vya afya na miradi mingine ya kijamii.
Ndugu zangu, kupanda miti, na nimechagua jambo hili ili kutimiza wajibu wangu kama Mtanzania na kama binadamu ninayewajibika kuitunza na kuihifadhi sayari yetu ya dunia tuliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuacha urithi kwa vizazi vinavyokuja. Sisi tulirithi uoto wa asili mwingi sana. Tulirithi nchi yetu ikiwa haijaharibiwa kiasi hiki. Tulirithi miti mingi ya matunda iliyopandwa mashambani na ile inayojiotea tu maporini. Lakini leo mtoto wetu akitaka kula pera lazima aende akalinunue sokoni. Sisi tulikuwa tunapita tuko msituni na tunakula mapera aina yote tunayoyataka. Tunaingia mpaka mashambani kwa watu, tunachuma bila kuomba, tunachuma kisha tunakimbia zetu, lakini miti hiyo ilikuwepo. Sasa miti imepotea. Ni wajibu wetu kurudisha uoto wa asili, kurudisha miti ya asili ya nchi yetu ili kuleta urithi kwa watoto wetu. Nitoe maelekezo kwa mamlaka za upimaji ardhi na upangaji miji nchini kote kuhakikisha kuwa katika upimaji wa maeneo mapya wanazingatia kutenga maeneo ya kijani na nafasi ya upandaji miti katika mipango ya makazi na matumizi ya ardhi ili kuwawezesha wananchi kupanda miti na hivyo kujenga makazi yenye ustahimilivu wa kimazingira. Vile vile kimataifa, nchi yetu ni sehemu ya juhudi za dunia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mikataba mbalimbali ya tabia nchi, kupitia mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Paris unaosisitiza nchi kuchukua hatua za pamoja za kupunguza hewa ukaa na kuongeza uwezo wa kukabiliana na athari za tabia nchi. Hapo napo kama nilivyosema, pana biashara, na Tanzania tumeanza kufanya biashara hii, na wilaya zenye misitu mingi zimeanza kufaidika na biashara hii, wanapata fedha na wanafaidika na biashara hii. Mfano mmoja ni wilaya ya Tanganyika ambayo kupitia fedha hizi wanaweza kujenga shule wao wenyewe, wanajenga vituo vya afya wenyewe na miradi mingine ya maendeleo wanafanya kupitia fedha hizi. Kwa hiyo tukipanda miti kwa wingi hapa pana biashara ya kutosha, pata fedha za miradi midogo midogo ya maendeleo. Ndugu wananchi, idadi ya Watanzania inaendelea kukua kwa kasi na katika miaka michache ijayo tutafikia idadi ya watu milioni 70. Kwa makisio, ikiwa Watanzania milioni 30 tu watapanda mti mmoja kila mmoja kila mwaka na kuutunza hadi ukue, tutakuwa na idadi kubwa ya miti kila mwaka. Nusu yetu tukipanda, tutakuwa na idadi kubwa ya miti kila mwaka, na ndani ya miaka michache tu taifa letu litaweza kubadilika kwenda kwenye maliasili ya uhakika na ustahamilivu wa mazingira. Hivyo ni wajibu na uzalendo kwa taifa letu ikiwa kila mmoja wetu atashiriki kufanikisha ajenda hii muhimu ya mazingira. Kama tuna afya nzuri, tuna chakula cha kutosha, Ardhi yetu nzuri, tunavuta hewa nzuri, tunafanya vizuri biashara ya hewa ukaa, fedha zinaingia nchini kwa maendeleo yetu. Hiyo ni kuondoa umasikini. Kwa ndugu zangu, kwa ujumla, kutunza miti ni hatua ya kulinda uhai wa mwanadamu. Niwashukuru sana katika hilo. Kitaifa, tunapofanya yote haya katika lile lengo la kuondoa njaa, tunatekeleza lengo letu la 1030 katika sera yetu ya kilimo. Yaani itakapofika mwaka 2030, sekta yetu ya kilimo ambayo sasa hivi inakuwa kwa asilimia 4.6, tunataka ikue kwa asilimia 10. Yaani tuzalishe, kilimo kizalishe kwa asilimia 10 na kichangie vizuri sana kwenye pato la taifa.
Kwa wingi wa habari hizi tembelea hapa hapa Kemgongo TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.